Na niwaombe, wizara yangu vile vile inawasimamia na kuwalinda watoto. Na watoto wanalindwa kikatiba, watoto wanalindwa kisheria, na watoto wetu wana haki tano za msingi kabisa. Mtoto ana haki ya kutunzwa, mtoto ana haki ya kulindwa, mtoto ana haki ya kuendelezwa, mtoto ana haki ya kushirikishwa, mtoto ana haki ya kutofanyishwa kazi ngumu. Zote hizi ni haki na ziko kisheria. Yoyote katika haki hizi, tunapozivunja haki za mtoto, una mzazi unaweza ukachukuliwa hatua. Niwaombe sana, watoto wetu hawa wa kike sio bidhaa na wala sio mtaji wa kututoa sisi katika umaskini wetu. Sasa hivi kama serikali tutakuwa wakali sana kwa wazazi. Mtu yoyote ambaye atakatisha masomo ya mtoto kwa njia yoyote ile, hiyo ni ujauzito kwa namna nyingine yoyote, Mheshimiwa DC, naomba usimamie hilo, akamatia kaulizi na usalama. Walimu wetu naomba mtoe taarifa, najua wengine mko hapa. Mwalimu yoyote atashiriki katika njama hiyo, tutakamata mwalimu, tutakamata mzazi, tutakamata kila mtu ambaye anahusika. Na niombe sana, inapotokea matokeo kama haya, wazazi tusimalizane. Naomba sana mashauri haya tusimalizane. Wenye viti wa vitongoji, Mheshimiwa diwani, naomba tusiyafumbie macho haya. Tutapokuja tukabaini kwamba matukio yalitokea, mwenyekiti wa kitongoji na wewe ulikuwa unajua, mheshimiwa na diwani na wewe ulikuwa unajua, mheshimiwa mkuu wa wilaya nao wachukue, watusaidie. Niwaombe sana wote, taifa hili tunataka taifa ambalo limeendelea, tunataka kila mtu apate fursa ya kuendelea, na tupunguze hizi mimba za utotoni. Vifo vya kina mama na watoto bado viko juu sana, na kiasi kikubwa kinachangiwa sana na mimba za utotoni. Tuwaache watoto wasome. Kauli mbiu yetu sisi kama serikali, elimu kwanza, mambo mengine baadaye. Watu wazima tuhangaike na watu wazima wenzetu. Sawa sawa wazazi, tuhangaike na watu wazima wenzetu, tuwaache hao watoto wasome, waje wajitegemee. Nitaka niliseme hili, najua ni machungu, lakini naomba niliseme. Tuna wajibu wa kuyasema mazuri na tuna wajibu wa kuyasema yale machungu. Sisi kama serikali tunalinda haki na ustawi wa watoto. Tunataka jamii ya watoto wa kike wa Tanzania wapate elimu,